Let me talk a little bit about the book of Acts. Acts is the book that was written by the disciple of Jesus by the name Luke. He wrote this book because it is called the Acts. The Acts, things that were happening in the hands of the apostles. The deeds, the miracles. That's why it is called the Acts. The Acts of the Apostles. Now where we are reading the chapter that was written concerning the apostle by the name Philip. Philip was an apostle. And through the persecution of the church, in the church age, when they received the power of Holy Spirit and they dwelt together in the book of Acts chapter 2, the Bible says that they dwelt together in fellowship and they grew. After the growth, there arose persecution and they were persecuted. And when they were persecuted, they scattered. They scattered abroad. And where Philip went, he went into an area where they called it Samaria. And he preached the word of God there. And the Bible says that the brethren of Samaria received the word, they received the preaching, and they were converted, and they became born again, and they were also baptized. And there arose a church. And in Jerusalem, there were bishops and pastors who were left there. Apostles and evangelists, they were scattered abroad, and they went preaching and teaching the word. But bishops, they remained in Jerusalem, teaching the foundations and the doctrine. So when they heard that in Samaria, people received the word and they were saved, and miracles, signs, and wonders were happening, they sent Bishop Peter and Pastor John. They went there to lay a foundation. And the Bible says, when they reached there, they asked them, have you received the power of Holy Spirit? And today, the one for today is, have you received that which is missing? Hallelujah. That is my word for this evening. Umepokea hicho ambacho hakipatikani. Umepokea hicho ambacho kimekosekana katika kanisa. Maana walisikia neno na wakabadilishwa. But something was missing. Something was missing. Something that triggered the church in Jerusalem to send pastors to go and give them something that was missing in the church. Church in Samaria was moving in signs and wonders through the hands of Philip. But something was missing. And that's why Peter and John were sent to go and give that which was missing. Hallelujah. Before we continue, in the book of Acts chapter 2 verse 16. Acts chapter 2 verse 16. The Bible says, verse 15. Verse 15. For these are not drunken, as you suppose, seeing it is but a third hour of the day. But this is that which was spoken by the prophet Joel. Wakati walijazwa na Roho wa Mungu, kumbuka chapter 1 verse 8, Yesu alipokuwa akipaa juu aliwaambia kwamba na mtapokea nguvu atakapokuja huyo Roho Mtakatifu juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria, ambapo Philip hapo saa hii Samaria, na misho yote ya ulimwengu. So wakati umefika, chapter 2, wakati wamengojea, kwa maana waliambiwa ngojeeni Yerusalemu, na wakati wa kungojea umefika, wamengojea, na Roho Mtakatifu ameshuka juu yao na wamejazwa, wamepata ile nguvu. Na walipopata ile nguvu, maandiko inasema and they spoke in new tongues, and they spoke in, na wale wote waliokuwa Yerusalemu, every one of them could hear Their language. Maana Jerusalem was a capital city. Jerusalem was a business city. So makabila na mataifa walikuwa wanaungana katika ule mji. Na wakati hili tendo lilifanyika, kila mmoja alisikia sauti na akasikia lugha ya kwao, na wakaulizana imefanyika aje? Wengine wakasema hawa watu waliamka asubuhi kubwa na wakakunywa pombe. Sheria ya wakati ule ambaye hata hapa kwetu ilikuwa kitambo, ilikuwa ya kwamba huwezi ukakunywa pombe asubuhi. And I think even today that rule still is intact, that you are not supposed to go and drink in the morning. So they used to drink in the afternoon after work. They used to drink in the afternoon after work. So they were marveled and they were like, how can these people drink in this early morning? It was in the third hour. Kiswahili huwa inasema ilikuwa ni masaa ya saa 3 ya asubuhi. It was in the third hour. Na hawa wazee wamelewa chakari, wamepokea ile kitu, wamelewa chakari, wanazungumza kila mtu na lugha yake tofauti. Peter akasimama. Aliposikia wakikenjeli Roho wa Mungu, akatokelezea akasema, the time has come for me to tell these people what is happening. And then Peter spoke to them and he told them, these people are not drunkard as you suppose. Are not drunkard as you suppose. Kwa maana kila mtu alikuwa anafikiria kwamba ni kulewa, wamelewa, wamepokea mvinyo mpya. Akamwambia, it is on the third hour in the morning. Hawawezi wakawa wamekunywa saa hii. But this is that which was spoken by Prophet Joel. Maana Yoeli alisema katika Yoeli mbili, Yoeli mbili akasema ya kwamba wakati huo ukifika, nitamimina roho wangu, nitamimina roho wangu kwa watu wangu, na wa vijakazi wataanza kutabiri, na wa mama watakuwa manabii, na wazee watalala waote ndoto. Nashukuru Mungu kwa maana service ya Sunday itakuwa ni ya wazee. Hiyo inamaanisha ya kwamba tutatafsiriwa ndoto katika nyumba, maana kazi ya wazee ni kuota ndoto. Yamaanisha ya kwamba ndoto zitajaa katika nyumba, maana itakuwa ni siku ya wazee. Yoeli alisema ya kwamba na wazee wataota ndoto na vijana pia wataona maono. Sasa hiyo wakati ilikuwa ni Old Testament. That is when Joel was prophesying concerning this day. So Peter is telling the people that day which was prophesied by Prophet Joel, that day is today. And that day is now. That which was spoken by prophet is now happening. Praise the name of the Lord. So the church in Samaria was missing that which was spoken by Prophet Joel. Miracles were happening. They were being converted daily. The church was expanding every day, but something was missing. And that thing which was missing is what I'm talking about today. I want us as a church to claim for that which was missing to be functional today in this church in the name of Jesus Christ. Because we are missing a very important thing. We are missing a very important season because we are in the last days. Every prophecy that was spoken has already been fulfilled, but we are missing something. And if at all we can get that thing, oh hallelujah, kanisa inaweza kamilika, na kanisa ikikamilika itaenda kiwango kingine, na ikienda kiwango kingine Kristo mwenyewe atarudi na atanyakua kanisa lake. Unyakuo umechelewa kwa sababu ya kitu moja, the church is asleep. They are not asking for that which was missing. Let me go back to the church in Samaria. Now, hallelujah. Now, Philip was preaching. And as he was preaching, because he was a crusader. Philip was a crusader. He was an evangelist. And as he was preaching, people were being converted. People were getting saved. People were giving their lives to Jesus. And even one man who was a stronghold of the area, the sorcerer by the name Simon, received Christ.
Haleluya. Sijui kama unaona mganga na mchawi wa mji. Kama kuna mchawi katika mji huu, ninatangaza siku ya leo ni lazima atapokea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna mtu kwa nyumba anaweza sema amen. Ama ulizoea wakukalie, wakufinyiliange usiku uotange ndoto ambazo hazina mpango, maana kuna mchawi katika anga na kuna mapaka zimetumwa na wafuga majini katika mji ambazo zinapigia watu makelele hata usingizi huwezi ukapata. Kama kunaye katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo, kanisa linainuka. Kuna watu wanainuka, kuna aina ya kina Filipo ambao wanaenda kuinuka, watakaotangaza neno la Bwana kwa nguvu. Praise the name of the Lord. So Philip was a powerful preacher. Why? Because he had come from Jerusalem. But the people in Samaria had not tasted the power. Had not tasted the power. Tonight, I want us to taste the power. Praise the Lord. So, kunayo fununu ilikuwa imefika Yerusalemu ya kwamba kanisa limepanuka, lakini kuna kitu kimekosekana. Kanisa limepanuka, lakini nguvu hazijashuka katika maisha yao. Inaonekana tu kwa mikono ya Filipo, lakini kwao wenyewe hakuna kitu inafanyika. Mpendwa, siku ya leo nataka nikwambie kitu moja. Kama umeokoka, mikono yako, haleluya, mikono yako inastahili kuwa inafanya miujiza. Hivi ndivyo ilifanyika baada ya huyu mganga na mchawi wa mji kuokoka. Aliangalia, aliwafuata. Maandiko inasema and he was baptized. So baada ya ubatizo alifuatana na kanisa vile lilikuwa linaenda. Alikuwa ananiangalilia kila wakati, anajiangalilia. There is something I would desire today, that this church, this last days church, may receive the power and may start moving with the move of power of God. Maana kama kanisa litatembea na uweza wa Mungu, inamaanisha kwamba kuna mambo yataanza kubadilika katika maeneo. Ni nguvu za Mungu zilizotembea na Filipo zilizomsababisha mchawi wa mji kuokoka. He was a strong man of that city, but he got saved. He was arrested by the power of God and he was converted and he was also baptized. Praise the Lord. Now I want you to understand, katika ulimwengu watu huamini vitu wanavyoviona. Watu huamini mambo yanayoonekana. Kama kanisa haina mambo yanaonekana, inamaanisha kanisa ni weak, kanisa ni dhaifu, haliwezi likawa na attraction from outside. For a sorcerer to be converted, for a sorcerer to receive Jesus, it means that there were things he saw. Hallelujah. He saw miracles. He saw power that surpasses his power. Alikuwa strong man wa mji, lakini kukaingia strong man ambaye nguvu zake zimepita nguvu zake. Hallelujah. Ninatamani siku ya leo pahali unatembea nguvu zako zikazidi waliozoea kuwa pale katika jina la Yesu. Niko na watu kwa nyumba wanaweza sema hallelujah. Ninaamini siku ya leo ya kwamba unaweza tembea na nguvu za Mungu na waliozoea wakuogope, because Simon being a sorcerer, he marveled na akaona hii nguvu imezidi nguvu yangu, na haikuwa imetosha. It was not enough. Wakati Simon Petro na John wameingia, yeye alikuwa amezoea kuona mikono ya Filipo ikifanya miujiza. Sasa ikawa ni kitu ingine tofauti. Wakati walifika wakauliza kanisa, mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Wakasema hapana, ile tumepokea tu ni ubatizo wa Yohana, ni ubatizo katika jina la Yesu, hiyo peke yake ndiyo tumepokea. Wakaambiwa sasa kujeni tuwawekelee mikono. And after the laying hands, walijazwa na Roho wa Mungu na vitu zikaanza kufanyika, mpaka Simon mwenyewe akasema ningetaka nitoe pesa ninunue hii impartation, because laying hands is a sign of impartation, meaning that that which was in the lives of apostles was transferred to the church. I declare today that that which was in the apostles may be transferred in our church, in our lives, in the name of Jesus Christ, so that we can walk with power. Simon akaangalia akasema, hey, nitatoa pesa.
Hata mimi niuziwe. Naye Peter akamwambia, upotee na pesa yako, maana kipawa cha Mungu hakinunuliwi na pesa. Ninatangaza siku ya leo kama vile Yesu alisema katika kitabu cha Matthew chapter 10 verse 8 na kwamba endeni mkawaponye wagonjwa, endeni mkafufue wafu, endeni mkatakaze wenye ukoma. Iwe ni wewe leo. Haleluya. Sema huyo ni mimi. Katika jina la Yesu, sema huyo ni mimi. In the mighty name of Jesus Christ, heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out demons. Freely you have received, freely give. So wakati Peter wamekuja, walipata bure katika ngorofa ya tatu. Hallelujah. So na Yesu alikuwa amewaambia, na maana mtapokea bure na nyinyi mpeane bure. This is not about money. It is about dedication. It is about impartation. It is about laying of hands in the name of Jesus Christ. Maybe you are in the house and that is what is lacking in your life and you desire it today. Simon alikuwa na desire. Je, wewe unaitamani kweli ama huwa unaingia kanisani ukae tu? Unajua watu huenda kanisani wakae tu. Watu huenda kanisani wapokee music mzuri. Watu huenda kanisani maana kunao shuhuda. Watu huenda kanisani maana kuna mhubiri amevaa suti mzuri. Watu huenda kanisani kwa sababu ya mambo tofauti. Lakini kilichopeleka watu kanisani miaka ya kitambo ilikuwa the power of God. Oh, hallelujah. May the Lord help us this evening that we may be able to receive the power of God, that we may be able to receive the impartation, that we may be able to receive that which was spoken, because it is lacking in the church today. In the name of Jesus Christ, may the Lord help the church. Oh, mshirika ambaye amekuja. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yawezekana we ni kama aliyekuwa katika kanisa la Samaria, ya kwamba vitu zote zimefanyika, umefanyiwa ibada zote, umepakwa mafuta, umebatizwa kwa maji mingi, na wengine hata hawajabatizwa kwa maji mingi, umempokea Yesu katika maisha yako, but that which was spoken haijafika kwako. Simon akawauliza, Simon Peter and John akawauliza, mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Did you receive the Holy Ghost? Wakasema bado, tumepokea ubatizo tu, tumempokea Yesu, lakini hiyo umezungumza hatujaisikia, lakini leo tumekuja ili tukaweze kuipokea. Wakawekelewa mikono, miujiza ikaanza kufanyika, na wao wakaanza kufanya miujiza, vitu zikatendeka mpaka mchawi akaogopa. Ninatangaza siku ya leo uwe nguvu za Mungu ambazo zitasababisha mchawi wa kwenu aanze kuogopa katika jina la Yesu. I don't know whether I'm talking to someone. In the name of Jesus Christ. Maybe you're in the house today and you desire to receive that power. It is here, not for money, without cost. Your heart and dedication in the name of Jesus Christ. May you stand on your feet. In the name of Jesus Christ. Simama tu kwa miguu yako ili ukaweze kuitisha hicho ambacho kilinenwa na nabii Yoeli, akasema ya kwamba hiyo wakati ikifika nitamimina roho wangu katika kila kiumbe. I will pour out my spirit upon all flesh. May that spirit be poured upon you today in the name of Jesus Christ. When the church in Samaria received Christ, they needed that. They needed that thing which was missing, and that thing which was spoken came to them, and they were converted, and they became power moving, and they became power transforming, and they started healing the sick. They started casting out devils. They started cleansing lepers. They started raising dead. I believe after this service, you will start raising dead. You will start healing sick. You will start healing sick in the name of Jesus Christ. Even the lepers will be cleansed because of you in the name of Jesus Christ. I want you to go before God and tell the Lord, I am here today. Niko hapa siku ya leo ili nikapokee. I am open. I am open before you, God, in the name of Jesus Christ.
Na walikuwa wanatamani Roho akamiminwe katika maisha yao, walikuwa wanatamani watembee katika nguvu, na wakati waliwekewa impartation maisha yao ikabadilika. Kanisa ya Samaria ikawa kanisa iliyo na nguvu. Ninatangaza siku ya leo, Roho Mtakatifu akakalie maisha yako. Roho Mtakatifu, mbingu ikafungue kwa sababu yako, na mambo yakaanze kubadilika, ishara na miujiza, mambo makubwa yaanze kufanyika katika maisha yako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. May your life start changing. May you start receiving. May you start receiving that power in the name of Jesus Christ. And he said, you shall receive power when the Spirit of God shall come upon you. May you receive that power tonight in the name of Jesus Christ. May you receive that power tonight. May you receive the power of God. May you receive the power of God. May you receive impartation tonight in the name of Jesus Christ. May you receive that power. May you receive that power in the name of Jesus. May you receive that power in the name of Jesus Christ. May you receive that power in the name of Jesus Christ. Power of God, power that converts, power that uplifts in the name of Jesus Christ. May your hands be filled with power to raise the dead. May your hands be filled with impartation to heal the sick. May your hands may be filled with the power to cast out demons in the name of Jesus Christ. Rekarabaganda bazaya, reketara.